Serikali tufanyie mpango wa hii barabara, Bwana Ruto, tufanyie mpango wa hii barabara, si ati ukae ukitudanganya tu.
Kufika hapa nilifika saa 6, nikapata ajali kwa njia, ikawa hatuwezi tukapita, gari nne zikiwa zimegongana. Ndipo tumekaa hapa mpaka mwendo wa saa 6 leo, na saa hii ndio nimeona imeanza kufunguka kidogo kidogo, lakini msongamano tu wa magari.
Nimeingia hapa saa 6 usiku mpaka sasa bro niko hapa. Serikali, rais, mambo na nyumba bro, acha mambo na nyumba, tutaka barabara. Mambo na nyumba bro, tukisema tutaki nyumba, tutaka barabara. Barabara bro ni ndogo hii rais.
Nilikuwa natoka Nairobi kwenda Kibwezi. Unfortunately nikapata jamu hapa Emali, ukipita Emali kidogo. So nilikuwa naomba serikali kama inaweza tufanyia mapendeleo ya kutengenezea barabara mbili, ambapo moja ni ya kupanda na ingine ni ya kushuka, ndiposa tuweze kuavoid kukaa kwa jam sana.
Shida ilikuwa ni chakula, maji, hakuna watu, lakini maaskari walikuwa, ili hali hata kujaribu kufungua hiyo jamu haingewezekana, imeoverlap barabara, wanafunga laini tatu na upande yule mwingine laini tatu.
Natoka Olenguruone huko Kericho naenda Mombasa. So ningeomba polisi wakuja watufungulie. Hao watu wote wamekesha hapa, kuna wenye wamelala hapa na bado safari bado ni mrefu.
Around 1:34, we received a call from a rescue team that there was an accident around Simba area. So we rushed with the ambulances and we rescued the patients. They were three in number. One was critically injured because he sustained some fractures. The other one sustained fracture of the humerus, and another one had just chest injuries. So one of the patients was very critically ill, sustained fractures, and we managed the patients to stabilize patients. And now we admitted them, and they are stable. They're in a stable condition, and we are planning for operations very early in the morning.